Kuna maeneo ambayo unaweza ukaenda ikawa wewe mwananchi una wasiwasi, ukitoa taarifa kwa wadogo hapa, taarifa yako haitoenda vizuri.
Eh.
Pale kila kituo cha polisi ukiangalia kwa upande wa kulia anakosimama askari kule akiwa pale counter, kila kituo kina nambari za simu.
Mm.
Kuna majina ya kuanzia na mkuu wa polisi Tanzania IGP Afande Sirro.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo pale zile namba zinaonesha jina lake na namba yake. Kuna mkurugenzi wa makosa ya jinai DCI, kuna namba yake.
Mm.
Kuna RPC, yani mkuu wa polisi wa mkoa.
Mm.
Kuna mkuu wa upelelezi wa mkoa RCO. Kuna OCD, mkuu wa polisi wa wilaya. Kuna OCS, mkuu wa kituo. Unaweza pale kwa taarifa ambayo wewe unataka uitoe kulingana na wewe unavyoiona ile taarifa ina unyeti kiasi gani, unaweza usitoe pale katika kile kituo, ukatafuta namba yake, namba miongoni mwa zile namba ukapiga. Lakini kwa hatua ya awali tu unaweza ukatafuta askari yoyote ambayo unaweza ukafikiria kwamba anaweza akakufikishia taarifa yako na ikafanyiwa kazi. Ile nimetoa ufafanuzi kwa sababu kuna maelezo mengine tunapata maeneo mengi kwamba askari ukiwapa zaidi, ukiwapa mataarifa wanatoa, lakini na kuhakikishia ukifuata huo mlolongo taarifa haiwezi ikavuja.
Eh.
Taarifa lazima itakwenda ndivyo kama ilivyopangwa ili kwamba ifanyiwe kazi. Kwa hivyo sehemu ya kwanza nimesema unaweza ukatoa katika uongozi wako wa mtaa.
Mm.
Wale uongozi wa mtaa sisi tunashirikiana nao kwa namna nyingi sana. Lakini kama kituo cha polisi kipo karibu, unakwenda kituo cha polisi, unatoa taarifa yako na taarifa yako itafanyiwa kazi, ili mradi tu uwe na uhakika na hiyo taarifa yako, kwa maana kwamba sio ya kusingizia.
Mm.
Hapo sasa Shaban Lupa amekuja kutoa taarifa bwana, nahisi bwana Kingu kama ana matatizo hivi, yaani kama vile pale mtaani nafikiri anashiriki katika masuala ya uhalifu.
Mm. Eh.
Je, ni jukumu la Shaban Lupa kuhakikishia kituo cha polisi au kuhakikishia nyinyi kama wana usalama kwamba Kingu ni mwizi au yeye katoa hinti?
Polisi. Mm.
Kwa ni kazi yenu nyinyi kuthibitisha either Kingu ni mwizi au sio mwizi,
Kingu, nimefurahi sana swali lako.
Eh.
kwa sababu hapo
Mwenye jukumu kwanza la kuhakikisha kwamba Kingu ni mwizi au si mwizi ni mahakama. Hilo jambo la kwanza. Ila sisi kwa upande wetu, ukishatuletea hiyo taarifa, tunachokifanya ni kufanya deep investigation, kufanya upelelezi, uchunguzi wa kina ili kukusanya taarifa zinazomhusu huyo uliyemtaja kuhusiana na tukio ambalo unalo.
Mm. Ndio.
wakati wa kusanyaji hizo taarifa Shaban anahusishwa au hahusishwi?
Ehe.
Sheria
Mimi kama raia mwema tu.
imeweka wazi kabisa.
Mm.
Hata nikienda mahakamani siruhusi kumtaja Shabani.
Aha.
Yaani sheria iko kwa sababu kuna mambo mawili ambayo yanakingwa hapo, kwamba huyu Shabani
Mm.
ni mtu anayeishi sehemu fulani ambako endapo tataja jina Shabani ndio amehusika, kwa maana unamweka katika hali ya hatari.
Okay.
Alafu jambo la pili kwamba huyu Shabani ukimtaja manake hatakuja tena kutupa hiyo taarifa tena. Kwa hivyo haya mambo mawili tunayazuia. La kwanza tunahofia usalama wake, lakini jambo la pili tunataka asikome kutoa taarifa.
Mm.